We extend our heartfelt gratitude to the government of the President, William Samoei Ruto, members of the cabinet and government, including members of the Funeral Planning Committee that was co-chaired by Deputy President Kithure Kindiki and Honorable Oburu Odinga, for the massive show of support that enabled us to give our leader a send-off befitting of a true global statesman. We are grateful for the state funeral process and the dignity with which the last rites of the late Raila Amolo Odinga was conducted. Short of mentioning the whole world, for the show of overwhelming support, allow us to thank the millions who stood with us and send messages of comfort from heads of state, government officials, political leaders, and ordinary citizens across the world. In their own ways, their words of sympathy and support went a long way. As you might be aware, our enigmatic leader departed just when the party was about to celebrate its 20th birthday. Indeed, some of the celebrations have been going on in different counties, with the main one slotted for mid-November in Mombasa. In view of the passing of the Right Honorable Odinga, the 20th anniversary of the party now takes a heavier meaning. As partly a celebration of the legacy and life of the late party leader, we are indeed alive to the fact that the longevity of the party as a major political institution was borrowed directly from the consistency of the Right Honorable Raila Odinga as a liberation icon who never wavered and never surrendered. It is noteworthy that ODM was born from the revolutionary sentiment rising out of the 2005 referendum, when all well-meaning citizens rose up to reject the proposed constitution which was being forced on the nation by the people who had betrayed the Narc Rainbow dream of a greater constitutional order. Evidently, the ideals and philosophies for which Raila rejected a bad constitution in 2005 remain unfulfilled. Have a moral duty to continue with that struggle. The struggle for good governance, greater freedoms, and wider democratic space is a lifelong undertaking. On the same breath, the Right Honorable Odinga was also a peacemaker and a bridge builder par excellence. Every national milestone in the last 40 years of this country has the late Odinga's fingerprints on it. And each time he sacrificed personal ambitions and aspirations for national good. It is for this reason that in four straight elections, whenever our party leader was aggrieved by the results of an election, he would still extend an olive branch to the president in order to stabilize the nation and avoid dragging the country to the abyss in which we have seen many neighboring countries fall. Raila the statesman would never countenance personal ambition burning the nation. It is with this in mind that we now call upon the leadership and membership of the party to rally around the late leader's dreams and desires for this beloved movement and work together. Certainly, no one will be able to fill the massive shoes left by Raila, but together, the unity of purpose will be a key cog towards navigating the next 15 months. Whatever ideological and political competitions within the movement must remain healthy, as Raila himself desired, while seeking to lay a strong foundation for the next election and beyond, so that ODM as a national party and the most consequential one in the last 20 years does not fade from the scene. The immediate post-Raila period will be admittedly difficult, but we do not have the luxury of time, as there are both the 20th anniversary celebrations and the November 27th by-elections to think about. Additionally, elected leaders and party officials bear a crucial responsibility to reach out to party members across the country to comfort and assure them that the journey of the late Raila Odinga is still on and we will remain relentless until Canaan is yonder. Baba built this movement on the foundation of values of democracy, equity, inclusion, and truth. ODM is not just a political party, it is a covenant. A covenant that we, the living, must now renew. Let us resist the temptation to scatter in despair or to fight over his political inheritance, as leaders often do when giants fall. Raila's true inheritance is not a name or a position, but a mission. That mission is to continue the struggle for a Kenya that works for all its children, regardless of tribe, class, or creed. We commit here in unison that, as we did during the funeral, that we will not be responsible for any breakup in the party or any unnecessary political turbulence that runs counter to Jakom's dream. I beseech the media to avoid the tendency for sensationalism and the incessant hunt for negative news within the party. ODM's biggest problem now Will not be which faction is winning against which one, or whether indeed there exist factions within the party. Today, the Central Committee of the party has met and laid a firm foundation of unity upon which we can build on moving forward. Please help us sustain this momentum by not perpetually hyping on perceived divisions. Instead, take time to also see us as a fabric built from diverse material, originating from everywhere across the country, which predictably means that we may not always speak the same language, but we certainly know how to avoid the pitfalls of division that may happen on our path. We also appeal to the party's county officials throughout the 47 counties and all branch officials. Baba's dream is alive in all of you. Take up the leadership and grow the movement in your areas without fear or favor. Campaign time will come, and we shall be ready to hit the ground to popularize the party everywhere in Kenya. We grew into the biggest party in this land because citizens believed in our credibility, integrity, and aspirations. As a mass movement for all downtrodden Kenyans, there is no room for sentiment on this. You must move forward with your head held high. Whatever support you need from this committee, the national office and the national secretariat to help you achieve your mandate, we promise to do our best to deliver it. Finally, we wish to appeal to the national government that the constitutional provision for the funding of political parties is a yawning gap that has seen ODM owed billions in political party remittances. We believe that the best way for the national government to honor the late Raila Odinga is to release the money owed to the party so that our programs can run and the legacy of our leader can remain secure. Indeed, as the foremost Democrat in this country, Raila had fought tirelessly for political party funding as a safeguard against state interference, and it is only fair that his memory be sanctified by the expediting of pending issues for which he sought solutions. The party remains strong and steadfast in all its obligations and will rise stronger from this adversity. This being the first meeting of the committee since the passing of our leader, the top organ has resolved as follows. Number one, that we extend the deepest gratitude to the people and the government of Kenya for the support, outpouring of love and solidarity extended to our leader and his family following his passing. That we endorse Honorable Dr. Oburu Oginga as the new acting party leader and urge the party rank and file to accord him all the necessary support and cooperation to enable him guide the party through this difficult time. That in honor of his legacy as a unifier who brought together people of all shades of views and from diverse social, economic, geographical backgrounds, ODM shall continue on the path of embracing diversity and continue the struggle for equity, justice, and peace here at home and beyond our borders. That in line with the wishes and demands of millions of Kenyans whose lives he touched, the party will hold memorial services in many different parts of the country to enable those many admirers interact with and with his sudden departure. Memorial venues or the memorials are planned for the following areas. We will start with Kilifi County, will be in Magarini on 2nd and 3rd of next month. Then we will do Homa Bay and Migori on the 5th and 6th, respectively. That given the love Right Honorable Raila had for ODM, we believe he has joined the nearest branch of ODM in heaven. We shall honor him here on earth by strengthening existing branches and opening new ones to allow as many of his supporters as possible stay closely with him via the party. That as part of the strengthening and spreading the reach of the party, the ODM at 20 celebrations will proceed on the 14th, 15th and 16th of November in Mombasa County, accompanied by activities aimed at cementing the unity and solidarity within the party. All committees that had been tasked with preparations for the events are asked to immediately resume those preparations, and the chairperson of the planning committee, the Honorable Junet, is here. Once again, ODM extends its condolences to the family of the Honorable Raila Odinga, his friends in Kenya and around the world, and to the people of Kenya. The party appeals to all members and all Kenyans to now focus on celebrating the gift of his forward, and that we do it in a dignified manner as his leadership, legacy, and sacrifice to the country deserve. That we will participate in all activities organized in his honor, in a disciplined and respectful manner. I am aware that the party has dispatched the governor of Kisumu to go and represent us in Kampala, where there is a memorial service happening, I think, tomorrow this week. Lastly, as the top leadership of this party, we shall pursue all causes he dedicated his life to, do everything within our power to To uphold the unity of the party and apply lessons learned from our departed leader and comrade in the service of the people of Kenya, who he loved and fought for. We reiterate the commitment of the party to the broad-based government until 2027, a relationship guided by the 10-point agenda entered into for the sake of peace and stability of the country. Rest in peace, Baba. Rest in peace, our party leader. Rest in peace, the people's president and comrade, the Right Honorable Raila Amolo Odinga. Thank you very much, and thank you for your patience.
Thank you. No questions. Questions asked. Edwin.
This is a very lengthy statement. There will be no need for questions.
Yes. Okay, I think let's spread a little bit so that the
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, boss. Asante. Asante.
Watu wanaishi mahali pabaya sana panaitwa Kasarani. Hakuna barabara, hakuna maji, hata sewage hakuna, si ndio? Mkaniambia pia kuna mahali ingine inaitwa Eastleigh, pia maneno ni hiyo hiyo. Pia mkaniambia leo wamenikumbusha ingine, kuna mahali ingine inaitwa Mastima. Sasa hii stima tunatafuta kuhangaika kutafuta, kumbe mko na mastima hapa ama ni mnafanya mimi nasumbuka dunia mzima kutafuta pesa ya stima na kumbe lakini nimesikia hii ni mastima, si stima, ni estate, si ndio? Na mimi niliwaambia ya kwamba nitaenda nifanye mpango. Sasa nataka watu wa Eastleigh nisikie, na watu wa Kasarani na watu wa Mastima hapa Elburgon. Leo mimi nimefika hapa. Wacha hii nimejenga hapa, hii manyumba ya affordable housing. Mimi nataka wale watu wa hapa wanunue hii. Hii ni mali yenu. Nimefungua leo, anza kununua kutoka leo. Na iko bei ya chini hii. Sawa sawa. Lakini watu wa pale Kasarani na watu wa pale Eastleigh na wengine wa pale Mastima, nataka mnisikize vizuri. Pale mimi najenga nyumba. Nimeanzisha leo nyumba 2,600. Hapo nimeweka pesa shilingi bilioni 4.5 ya kujengea nyinyi manyumba. Mimi nataka ile nyumba ambaye mko naye pale, ile ya mabati, ile hakuna maji, ile hakuna stima, hakuna mahali ya kwenda choo. Sasa mimi nitawajengea nyumba mzuri, mwende muishi pale. Nyinyi mnanielewa? Mko tayari ama mko tayari? Hapa Elburgon tutakuwa na nyumba ya ghorofa 15. Nyinyi mnanielewa? Sasa wewe utatoka pale kwa nyumba yenye iko jua kali, utapanda ghorofa ya 14 uende uishi hapo. Ukae hapo. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Na hiyo nyumba itakuwa na stima na itakuwa na maji na itakuwa iko mrembo sana. Sasa nyinyi mjipange. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Elburgon, si ndio? Hapo saa hizi leo nimekuta vijana 500, lakini ni kwa sababu tumeanza block 6 peke yake. Hapo tutakuwa na block 15 ya nyumba ambayo itaenda ghorofa 15 floor. Hapo by in another 2 months tutakuwa tunahitaji vijana 2,000 wa kufanya kazi pale. Vijana wa Elburgon hoye! Vijana muko? Munisikize vizuri. Kama wewe ni architect, ama wewe ni plumber, ama wewe ni carpenter, ama wewe ni mason, ama wewe ni electrician, ama hata mtu ya mkono, kazi iko pale. Na dunia hii, sikizeni my friends, dunia hii maisha ni kujituma. Usingojee nyumbani, unang'edhi ya nyumbani ati unangojea. Ala. Si lazima ujitume. Kwani kazi itakuja kukutafuta nyumbani? Si lazima uamke ujitume. Sasa vijana mjitume. Mnanisikia? Wewe ng'ang'ana, panga, ujipange pale na ajira. Nataka vijana pia munisikize ya jambo la pili. Vijana muko pale kwa ICT Hub.
Nimemwambia huyu mjumbe wenu Bwana KK ajenge ICT hub, kila ward tuwe na ICT hub, ajenge kwa kila TVET kama hii tuwe na Jitume Center, kwa sababu mimi nataka nipange hawa vijana na ajira ya mtandao inaitwa digital jobs. Vijana mko mnanisikia? Nataka vile vile tuko na nafasi ya ajira ya vijana kufanya kazi nje ya Kenya, na nimekubaliana na hawa wabunge ya kwamba kila mbunge apange watu ya constituency yake. Kama wewe ni kijana unataka kufanya kazi Marekani ama Ulaya ama Saudia ama Ujerumani ama Ufaransa, anza kujipanga na mjumbe wenu huyu. Sawa sawa. Tunataka vijana tayari kwa miaka 3 imepita, vijana 430,000 wanafanya kazi nje ya Kenya. Na mimi nataka hawa vijana wanafanya kazi nje ya Kenya, vijana kutoka Molo hapa waende wafanye kazi nje ya Kenya, watuletee madola, tujenge nchi yetu ya Kenya. Nyinyi mnanisikia vijana? Nataka vijana tena mnisikize vizuri. Ijumaa iliyopita tulifanya vetting ya mambo ya Nyota. Tulisema kama wewe ni kijana miaka 19 hadi miaka 29 na uko na biashara ndogo, wewe tunataka kukupanga na pesa uinue biashara yako. Vijana mnisikize tena kwa makini. Ijumaa ijayo tarehe 7 ndio tunaanza kupatiana hiyo pesa. Kila kijana ambaye atakuwa amefaulu tunapatia shilingi 50,000 kila kijana. Kila ward, nataka munisikize vizuri. Vijana hoye. Kila ward tunatafuta vijana 70 kwa kila ward, na kila kijana tutampatia 50,000. Tuinue biashara yake ndio aweze kuinua wengine. Na hiyo 50,000 sio deni, ni pesa ambayo itakuwa pesa yako ya kuinua biashara ukiamuka ukienda. Vijana mnanisikia? Sasa sikizeni. Mimi sitaki nyinyi vijana, nimewaeleza. Pale kwa affordable housing iko kazi. Pale kwa soko mahali tunajenga iko kazi. Pale kwa hostel tunajenga iko kazi. Pale kwa ICT hub na kwa Jitume Center iko kazi ya digital jobs. Pale kwa mambo ya export of labor iko kazi. Hapa kwa Nyota iko biashara. Wewe ni kujituma. Hakuna kazi itakutafuta, hakuna biashara itakutafuta. Wewe utaamuka na mguu yako uende utafute biashara na uende utafute kazi. Nyinyi mnanielewa jameni? Mnanielewa? I am saying this kwa sababu mimi sitaki vijana wa Kenya watumiwe vijana na watu ambao hawana akili, na watu ambao hawana mpango, na watu ambao hawana sera, na watu ambao hawana mpango. We must plan, na ndio sababu hiyo lazima kama serikali tuwe na mpango ya vile vijana wa Kenya watapata ajira. And we must have a plan, and that is why for the first time we have a plan on how to create opportunities for young people in Kenya to work. Ndio sababu hiyo hii affordable housing mnaona hapa sio kwa sababu ya manyumba peke yake, hapana. Ni kwa sababu pia tunataka hawa vijana waweze kupata mahali ya kufanya kazi, wajisimamie, wasimamie familia zao na watusaidie kujenga taifa la Kenya. Nyinyi mnanielewa jameni? Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Elburgon. Nani alikuwa anajua ati Elburgon itajengwa nyumba ya ghorofa 15? Si hiyo ni ndoto? Si watu walikuwa wanafikiri ni hadithi? Lakini mimi nitarudi hapa next year, mtaona hii manyumba itakuwa 15 floor na nyinyi mtaishi hapo ndani. Si haijengwi kwa watu. Hakuna mtu atatolewa mahali pengine pakuja kuishi. Nyinyi manyumba ni yenu. Nyinyi mnanisikia watu wa Elburgon? Neguo kana tiguo. Tunaelewana? Kwa hivyo mjipange, na tunataka kupanga hii Kenya.
Na sikizeni, sio manyumba hii peke yake tunajenga hapa. Hii Nakuru County tunajenga nyumba 22,000 Nakuru County. Tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 25 kujenga manyumba Nakuru County. Hapa Nakuru County tunawajengea masoko 25. Mimi najua soko ya Elburgon hapa tulipatia mtu ambaye alikuwa mtu kumbafu, na sasa tumemfukuza, si ndio? Kwa sababu alikuja akamangamanga hapo afanyi kazi. So nimeambia Bwana Hinga na Mama Alice Wahome, waziri wangu wa mambo ya manyumba, watafute contractor mwingine wa kuja kujenga soko ya Elburgon, ndio tuweze kuinua biashara ya watu wa Elburgon. Vile vile nasikia mumesema mnataka ati kuna shamba ya railway iko hapo, mnataka kutengeneza stage. Sasa mimi nataka niwaulize, sasa shamba ya wenyewe mtatengeneza stage namna gani? Na nyinyi wenyewe mumesema ati ni shamba ya railway. Sasa hii tutatengeneza namna gani? Ama kwa sababu railway ni mali ya serikali na serikali nyinyi ndio wadosi. Okay, so nimekubali ya kwamba hiyo shamba ya reli, namwambia huyu waziri Alice, sasa sisi wenyewe tutajenga stage ya hawa watu wakati tunajenga soko, si ndio? Huyo contractor atakuja kumaliza soko, atajenga pale stage yenu, ndio tuache msongamano ya magari hapa Elburgon. Vile vile wakati tunajenga hiyo affordable housing, sisi pia tutawapanulia ile Nyayo Hospital, ama inaitwa nini hospitali yenu Elburgon. Hiyo hospitali yenu ya Elburgon nimeambia contractor tupanue hiyo hospitali tuweke mzuri, na nitafanya kazi na gavana wenu tujue ni nini inataka tuongeze. Tutawapatia milioni 40 ya kupanua hospitali yenu ya Elburgon. Pia huyu mbunge wenu amenieleza ya kwamba hii chuo hii ya TVET, si ndio? Hii chuo yenu ya TVET mumesema ya kwamba mnataka tuwajengee hostels, si ndio? Ndio vijana hapa wapatikane, na sio hostels peke yake. Tunataka tupanue hii chuo ikuwe chuo kubwa. Saa hizi iko na wanafunzi 1,000 na ngapi, mheshimiwa? 1500. Na hii chuo inaweza kuwa na wanafunzi kati ya 3,000 ama 4,000. Kwa hivyo tutawapangia tena tuwajengee madarasa mengine na tujenge workshop zingine na pia tujenge hostel hapa. Kwa hivyo Waziri Alice, panga hostel. Tuanze na watoto kama 1,000 tuwaweke kwa hostel hapa. Wale wengine najua hao watu wamejenga jenga manyumba hapa, wanakodesha hapa na pale, namna hiyo namna hiyo, ama mmejenga jenga hapa, mnakodesha kwa hao watoto wanafanya hapa. Kwa hivyo niwajengee hostel ama nyinyi mtajenga? Niwajengee na nyinyi mtawajengea kiasi. Bas mimi nitajenga ya watoto 1,000, nyinyi mjipange pia na nyinyi mpate biashara kidogo, ama namna gani? Ama hamtaki biashara eh? Namna hiyo mtajipanga bas. Alafu ya mwisho nimeambiwa ya kwamba tuko na shule hapa, shule ambazo ziko hii area. Nimeambiwa kuna shule inaitwa PCEA Elburgon, si ndio? Hiyo shule ya PCEA tunawapatia milioni 23 ya kupanua shule yenu. Shule ya Mishinda nimeshatangazia watu wa Mishinda, tunawapatia 25 million ya kupanua shule. Shule ya Sokoro inaitwa Sokoro, Masokoro, Sokoro. Shule ya Sokoro tunawapatia milioni 9 ya kupanua shule yenu, na huyo contractor anafanya pale, atakuja kusaidia nyinyi. Na shule ingine ya Orthodox Primary School vile vile 9 million shillings. Tumekubaliana?
Na hospitali yenu nimesema pia tutapanua hospitali yenu tukitumia hii program ya affordable housing. Mimi nataka